Kumekuwa na taarifa zinazoenea kwenye mtandao wa kijamii kumhusu mchezaji Yusuph Kagoma kudaiwa shauri lake ama kugomewa shauri lake na Young Africans kutumika katika Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa kwenye klabu ya Simba Sports Club. Kiasi cha taarifa hizo kwenda mbali zaidi na kudai ya kwamba Simba itapokonywa alama 6 kwa ajili ya kumtumia mchezaji ambaye tayari alisainishwa na klabu nyingine. Ni taarifa ambayo imekuwa ikienea kwa kasi zaidi na kwa namna moja ama nyingine imeleta mkanganyiko kwa baadhi ya mashabiki wakiamini ya kwamba hilo jambo linaweza likafanyika, na mkanganyiko kaanzia hapa. So ukiangalia ni mechi mbili tu za Ligi Kuu Tanzania Bara zimeanza, huku Simba ikianza vizuri kwa maana ya ushindi wa mechi zote na idadi kubwa mabao na kuiweka pale kwenye msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara ikiongoza kwa alama ya 6, licha kwamba baadhi ya vilabu havijacheza mechi zake za pili kama vile Young Africans na nyinginezo, lakini inaonyesha mwangaza wa nini ambacho Simba pengine inaweza ikakifanya msimu huu. Sasa baada ya taarifa hiyo kuenea kuhusiana na Simba kupokonywa alama 6, ipo taarifa inayomhusu mwanasheria ambaye anazungumza kwa kina kuhusiana na sakata hilo. Mwanasheria ambaye amezungumza na mchambuzi wa Clouds Media Group Junior Farahani anasema ifuatavyo, na mnukuu: Farahani alimuuliza mwanasheria kuhusiana na pengine zoezi hilo la Simba kuweza kupokonywa alama 3. Anasema ananukuu hapa, mwanasheria anatabasamu, kwa hiyo kwa hakuna sehemu Simba ametajwa kwenye kesi, na nikajibu ndio. Hapa alikuwa anazungumza kuhusiana na Simba haijatajwa kwenye sakata zima la kesi hilo, bali ni zaidi ya shauri la mchezaji na timu, kwa maana Yanga dhidi ya Kagoma. Kwa akaenda mbali na kusema kwamba majibu halisi ni kwamba Simba haiwezi kupokonywa alama yoyote kwa kuwa imefuata mchakato mzima. Kitendo cha mchezaji kuwa na leseni maana yake ni mchezaji wao halali, kuzuia mikanganyiko. Ndio maana FIFA wakaja na mfumo wa TMS. Kesi ni Kagoma dhidi ya Yanga, ambapo kwa sasa haiwezi kuathiri chochote kwa Simba, bali majibu yanaweza kumwathiri mchezaji kama yeye na sio klabu, kwa maana ya jambo ambalo lipo sasa hivi inaweza kumwathiri Kagoma kutocheza mechi zozote za ligi, lakini haiwezi kuathiri Simba kupokonywa alama 6 kwa kigezo cha kumtumia. Maoni yako ni kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Mimi nakupenda sana na asante kwa kunisikiliza pia.